Babu al-hadi, huu ni mlango wa wanyama wenye kuchinjwa. Mlango wa wanyama wenye kuchinjwa ndio muradi wa hadi wa. Na hawa wanyama wa kuchinja hawa wako katika hukumu tatu. Wanyama wa kuchinja katika haji wako katika hukumu tatu. Kuna ambao ni wajibu, kwamba ni wajibu lazima mtu achinje, kama vile mwenye kufanya tamattu au mwenye kufanya qiran. Unafanya tamattu au qiran. Fanya tamattu wewe umeingia katika mji wa Makka, umefanya umra, umehirimia umra, ukatekeleza ibada ya umra, kisha ukamaliza umra yako, ukapunguza nywele, ukavaa nguo zako nyingine, ukatoa zile ihram, ukavaa nguo nyingine, ukisubiri siku ya haji. Ile inaitwa at-tamattu au inaitwa mut'a. Sasa kwa kitendo kile ni wajibu juu yako kuchinja mnyama, ni wajibu juu yako kuchinja mnyama. Nadhani ile itakuwa limefahamika. Takriban watu hununua huko benki wakalipia zaidi ya riali 300 takriban, yani takriban dola 100 na ngapi, sio unauza sasa dola 300, dola 200, sikumbuki, dola 200 na kitu kwa mnyama mmoja ambaye ni mbuzi au kondoo. Sasa ukipiga hesabu inakuja zaidi ya 500,000 kwa Tanzania kwa mnyama kwa ajili ya tamattu. Hilo moja. Au unaweza ukachinja mnyama ikawa ni wajibu vile vile, lakini kwa ajili ya zile kasoro ulizozifanya katika ibada yako ya haji. Umefanya jambo lililokatazwa wewe, au umeacha jambo la wajibu. Tulisema kwa mfano jambo la wajibu katika hija ni wewe kuhirimia kwenye miqati yako, vile vituo vilivyowekwa ambavyo wewe utapita huko kutoka huko unakotoka, ukakivuka kile kituo ukuhirimia pale. Kwa mfano wewe watokea Madina ukapita Dhul-Hulaifa, ukusimama kuhirimia, ukahirimia mbele ya safari huko. Kufanya kitendo hiki utakuwa umeacha jambo la wajibu, umeacha jambo la wajibu. Utalazimu juu yako kuchinja mnyama, ni wajibu. Au umefanya mahdhur, ushahirimia wewe alafu ukanyoa nywele zako, au ukakata kucha, au ukavaa nguo isiyokuwa ihram, ukavaa masuruali yako kanzu, na wewe ni muhrim, kwa umefanya mahdhur wakati wa ihram, uko katika ihram na wa anta muhrim, na hali ya kuwa wewe ni mwenye kuhirimia. Fa alayka ad-dam, ni wajibu juu yako kuchinja mnyama. Kwa pana haji pale. Kwa kuna mnyama wa wajibu kwa sababu ya ibada yenyewe, ile aina ya ibada uliyoifanya, kama ni qiran au ni tamattu, kuna mnyama. Ndio hii faman tamatta'a bil umrati ila al-hajj famastaysara min al-hajj. Au umefanya mahdhur, kama katika hadithi tuliyosoma jana ya Abu Muhammad Ka'b bin Ujra, Ka'b bin Ujra ambaye alilazimika kunyoa nywele zake kwa sababu alikuwa na chawa wengi, akaruhusiwa kwamba hazinyoe hizo nywele zako. Ile ni mahdhur, lakini alilazimika kuchinja mnyama. Katika aya hii sehemu ya juu yake yasemaje? Faman kana minkum maridan au bihi adhan min ra'si fafidyatun min siyamin au sadaqatin au nusuk. Ni wajibu juu yake fidia. Fidia yenyewe Min siyami, ambayo ni saum au sadaqa au mnyama. Haya. Na kuna mnyama wa tatawwu, umejitolea tu siku ya nahri ukaamua kuchinja sadaqa ukawapa fuqara na wengineo. An Aisha radhiyallahu anha qalat, imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha amesema, fataltu qalaida hadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nilivisokota, fataltu, nilivisokota, qalaida, vibwe, hadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, vya wanyama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, biyadi, kwa mikono yangu, biyadi, kwa mikono yangu. Thumma ash'araha, kisha akavitia alama, waqalladaha, na akawavisha vile vibwe, akavitia alama kisha akawavisha. Au qalladtuha, amesema qalladaha au qalladtuha, kisha nikawavisha. Thumma ba'atha biha ila albayt, kisha akawapeleka katika nyumba, katika Alkaaba. Wa aqama bil Madina fama haruma alayhi shay'un kana lahu halala, na akafanya ukazi katika mji wa Madina, akaendelea kukaa Madina, hakikuwa haramu juu yake kitu chochote ambacho kilikuwa ni halali kwake. Kwa maana atakusema baada ya kuwakusanya Mtume sallallahu alaihi wasallam wanyama wake, Aisha radhiallahu anha akawa ndiye anayevisokota vile vibwi vya kuwavika wanyama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akafanya hivyo, walipomaliza wakavishwa wale wanyama, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa mtu, haya wapeleke Makka hao. Kwa wanyama walitangulizwa, nenda nao Makka, wakapewa mchungaji au mswagaji, akawaswaga wale wanyama akawapeleka Makka. Sasa kitendo kile maadamu hajaihirimia, ametanguliza wanyama tu, haambiwi kwamba ni haramu kwako wewe sasa kukutana na ahli yako, au ni haramu kwako wewe kujitia manukato. La, sio hivyo. Hakikuwa haramu kitu chochote ambacho kilikuwa ni halali kwake. Alichokifanya ni kuwatanguliza tu wale wanyama, bado hajahirimia. Kwa sababu kuna baadhi katika as-salaf radhiallahu anhu, akiwemo Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, yeye alikuwa anaona kwamba yoyote atakayewatanguliza, atakayewapeleka wanyama huko haram, ni haramu juu yake yale ambayo yameharamika kwa muhrim, hatta yablugha alhadi mahilla, kwa sababu ishakuwa ni haramu. Lakini hadithi hii Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu ta'ala anha anatuelezea kwamba yeye ndiye aliyekuwa taftilu qalaida hadi rasuli sallallahu alaihi wasallam, ndiye alikuwa akivisokota vile vibwe vya wanyama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mkono wake na akiwavisha, kisha wanapelekwa Makka, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anabakia Madina halala, si muhrim na si haramu kwake yeye kitu chochote katika vilivyoharamishwa kwa sababu ya ihram. Kwa hadithi hii ni hujja juu ya kwamba man ba'atha alhadiya ila alharam yahillu lahu kullu ma huwa halalun alayhi la yahrumu alayhi shay'un min mahdhurat alihram, hakitakuwa haramu chochote katika zile mahdhurat za ihram. An Aisha radhiyallahu anha qalat, yapokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha amesema, ahada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam marratan ghanama, alipeleka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mara moja, maf'ul mutlaq, mara moja ghanama, alipeleka wanyama ambao ni mbuzi au kondoo, sababu ni ismu jinsi yashmalu al-dha'n wal-ma'az, sio lazima we ngamia. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, imepokewa kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam raa rajulan yasuqu badana, alimuona kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona mtu mmoja akimswaga ngamia. Faqala irkabha, Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam pande. Qala innaha badana, akasema huyo ni ngamia. Qala rkabha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mpande. Faraaituhu rakibaha, nikamuona yeye ni mwenye kumpanda huyo ngamia. Yusayiru nabiya sallallahu alaihi wasallam, anaelekea upande wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yusayiru nabiya sallallahu alaihi wasallam, anaelekea upande wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fi lafdhi, na katika tamko nyingine, qala fi thaniya, akasema katika mara ya pili, au thalitha, au katika mara ya tatu, irkabha wailak, mpande kuangamia ni kwako, au ole wako, au waihak, au alisema na kuhurumia wewe, kwa sababu wail inatumika kwa maana ya alhalak na waih inatumika kwa maana ya tarahum, na kuhurumia, mpande. Kwa hiyo hadithi hii inaelezea kwamba Mtume swalla sallam alimuona huyu mtu anamswaga ngamia wake akimpeleka katika haram, tayari kashamtia alama, amechoka kabisa kwa sababu ya kutembea, hajampanda, atembea kwa mguu, amswaga mnyama. Mtume swalla sallam akamwambia mpande huyu. Akamwambia Rasulullah, lakini huyu ni mnyama kwa ajili ya haram, ni mnyama kwa ajili ya ibada, huyu nitampanda vipi ya Rasulullah? Akamwambia mpande, waihak au wailak, mpande. Kwa ndio akampanda mnyama yule. Kwa hiyo hii hadithi inaonyesha kufaa jawazu rukubi alhadi idha kana arrakib muhtajan lidhalik, tafaa kumpanda mnyama kwa ibada atakapokuwa yule anayempanda anahitajia hilo, au la yakunu ala alhadi darar, au hakutapatikana kwa yule mnyama madhara yoyote, wanyama waliopandwa. Lakini sasa sije ukatoa mbuzi ukasema wampanda kwa sababu huna kipando, atadhurii, kwa sababu si katika wale waliopandwa. Walkhayla walbighala walhamira litarkabuha wazina, ama alghanam hakuna, sio? Kwa imeruhusiwa. Huyu alikuwa anajisikia nitampanda vipi huyu ngamia, na mimi nishasema huyu ni ngamia wa nitakwenda kumchinja kwa ajili ya ibada huyu. Kwa hiyo akaona kana kwamba haifai kumpanda. Ndio Mtume swalla salam akamwambia irkabha, nasema innaha badana, huyu ni ngamia kwa ajili ya ibada, ni hadi huyu. Mtume swalla salam akamwambia mpande, akampanda. Kwa hiyo ambaye ni muhtaji wa hilo ameruhusiwa na sheria. Ana Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu amesema, amarani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ameniamrisha mimi mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, an aquma ala budnihi, nimsimamie ngamia wake. An aquma ala budnihi, nimsimamie ngamia wake, yani kumchinja mnyama wake, kumchuna na kugawa nyama. Ameniamrisha mimi nifanye hivyo. Wa an atasaddaqa bilahmiha, na kutoa sadaka nyama yake, wa juludiha, na ngozi zake au na ngozi yake, wa ajillatiha, na matandiko yake, wa alla uti aljazzara minha shay'a, na nisimpe mchinjaji katika hao wanyama kitu chochote. Waqala, akasema, nahnu nu'tihi min indina, sisi tutampa kutokea kwetu. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama katika haja ile alichinja, katika haji alichinja ngamia 63, 63 badalatan, alichinja ngamia 63, alafu waliobakia akampa Ali awachinje, wakatimia 100. Alichinja yeye mwenyewe kwa mkono wake kwanza, alafu mwingine akamwambia Ali fanya sasa. Kwa hiyo akakitimiza ngamia 100. Ndio wale wanyama waliochinja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, tumalizie hadithi moja iliyobakia au mbili. Moja, an Ziyad bin Jubair Ibn Hayya ibn Mas'ud al-Thaqafi tabi'i. عن زياد بن جبير رحمه الله تعالى قال، imepokewa kutoka kwa Ziyad bin Jubair radhiyallahu anhu amesema, raaitu ibn Umar radhiyallahu anhuma, nilimuona Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, ata ala rajulin qad anakha badanatahu, nilimwendea muona Ibn Umar radhiyallahu anhuma akimwendea mtu mmoja aliyempigisha magoti ngamia wake, yanharuha, anamchinja ngamia. Anaambiwa nahri kwa sababu uchinjwa kwenye kitovu cha shingo yake, katika hiki sehemu hii ya shingo, pana sehemu hapa ndipo panapoingizwa kile kisu cha kumchinjia, anatobolewa pale. Hachinjwi kama anavyochinjwa ng'ombe au mbuzi au kondoo. Kwa yake inaitwa nahru kwa sababu kinatobolewa katika kitovu cha shingo yake. Sasa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatakiwa achinjwe ngamia akiwa amesimama. Huyu bwana akampigisha magoti ngamia. Kwa hiyo anasema raaitu ibn Umar radhiyallahu anhuma, nimemuona Ibn Umar radhiyallahu anhuma, ata ala rajulin, akimwendea mtu mmoja, qad anakha badanatahu, aliyempigisha magoti ngamia wake, yanharuha, anamchinja. Faqal, akasema ib'athha qiyama, mchinje hali ya kuwa ni mwenye kusimama. Ib'athha qiyama, mchinje hali ya kuwa ni mwenye kusimama. Muqayyadatan, hali ya kuwa ni mwenye kufungwa. Sunnata Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, au sunnatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yote itafaa. Kwa rafi itakuwa ni khabari ya mubtada ambayo ni mahdhuf, kwamba hii ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunnatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ay hadhihi sunnatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na kama katika nuskha yako kuna sunnata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pia ni sahihi, itakuwa ni mansub bifi'li mahdhuf, kwa maana atbi'i sunnata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, fuata, ifuate sunna ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sunna ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kumchinja ngamia, atachinjwa hali ya kuwa amesimamishwa tena katika kitovu chake. An-nahr, fasalli lirabbik wanhar. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa